Dada karibu. Mimi ndio nilikupigia simu na lengo kubwa ni kutaka kujua, sababu nikiangalia katika makaratasi yangu hapa naona una muda mrefu sana hujafanya marejesho, takriban sasa ni kama mwezi mzima. Sasa nimekuita hapa, lengo kubwa ni kujua kwa nini hujarejesha, shida gani inakusumbua dada?
Kiukweli kaka, mimi umenisumbua tu bure. Sidaiwi kabisa kwenye hiyo ofisi.
Udaiwe?
Sina deni mimi hapa.
Sasa hizi.
We Matenga, subiri kwanza, hebu msikize mteja wako hapa.
No.
Dada, endelea.
Kiukweli kaka, pesa yangu mimi ya marejesho nilikwisha kukalipa kaka.
Mimi unikome wewe dada. Mimi sio haka. Kuanzia leo usiniite haka. Mimi ni huyu. Alafu hiyo hela ulilipa lini na wapi? Acha ushankupe wewe dada. Acha ushambenga, acha ushankupe. Unipa hela. Lipa tena.
Matenga, nilishakuelekeza kwamba mteja huwa hafokewi. Sawa, mteja kwetu ni mfalme, unapaswa kumsikiliza na umuelewe. Umeelewa eh? Dada, hebu endelea.
Meneja, baada ya mambo yangu mimi kugoma, tulikubaliana na huyu kaka nimlipe ngono anilipie marejesho.
Mlipane kwa ngono.
Ndiyo,
Wewe dada, acha uongo. Mambo ya ngono hayaingiliani na marejesho. Mambo ya ngono ni jambo jingine, jingine kabisa. Tena ukome. Usiniharibie kazi. Marejesho na ngono yanaingilianaje? Unadaiwa, lipa. Nipe ngono. Kwanza ngono yenyewe mara moja. Mara moja tu. Wewe, yaani ngono mara moja. Hata ladha yoyote hamna. Unanibania bania tu. Wewe, koma kabisa.
Matenga, punguza sauti, tuko ofisini. Umeelewa eh? Kwa hiyo dada, ulimlipa ngono huyu, si ndio?
kila wiki ya marejesho huyu kaka alikuwa anakuja kulala kwangu na akidai kuwa ameshanilipia marejesho yangu. Kwanza ni basi tu kwa sababu nilikuwa nina shida, mimi nisingeweza kulala na hii sempuli kama hii.
Nini? Nimekwambia dada unikome. Mimi sio sempuli. Mimi ni sempuli mimi. Ukome kabisa. Na hiyo hela mimi hujanilipa. Ngono haingiliani kabisa na masuala ya marejesho hapa. Alafu unaita mimi sempuli mimi. Sempuli ningekusesempua hivyo, nimesha kusesempua hivyo alafu unaanza kuniambia mimi sempuli. Sempuli? Hai, ningekusesempua mpaka sio wapi alafu unaanza kuniambia sempuli. Sempuli. Tena unikome kabisa. Mimi hapa na heshima zangu mjini. Unaujipendekeza mwenyewe kwenye ngono. Mimi nilikuwa sikutaki. Nilikuwa sikutaki. Wewe ndio kanijipendekeza sijui nini nini, sijui nini nini. Ndio nikaanza kukusesempua. Alafu sasa hivi unaanza kuniingizia eti mimi meneja muongo. Alipe deni huyu.
Dada, asante, tutawasiliana. Wewe nenda.
Eti sempuli, sempuli. Ukome kabisa. Paka aliyefumaniwa wewe. Kimbulu kenge.
Wewe Matenga, mkaa hapo.
Yaani muongo udada. Ngono yenyewe mara moja tu.
Sasa nisikize vizuri. Hapa mkurugenzi hayupo, ametoka. Na issue ni issue nyeti na issue kubwa sana. Nafikiri mwenyewe unajua. Unaona? Sasa cha msingi ili issue isifike kwa mkurugenzi, ile kazi yangu ile uikamilishe. Au sio? Ile kazi yangu ifanyike. Vipi hiyo? Unaionaje hapo vipi? Hapo vipi? Sasa chomoa na hii sasa. We si ni bingwa wa kufanya ngono kwa wateja wako. Chomoa na hii sasa. Hii sasa ukaichomoa tena. Wewe unataka kutokea.
Jamani, kausha damu, oya kausha damu, ina mama kausha damu, inafedhesha, ina baba kausha damu, inadhalilisha.
Harakisha hapo nani hapo. Harakisha. Yaani we mwanamke kwa jinsi ulivyo, sikutegemea kama utakuwa msumbufu kiasi hiki. Yaani mnapokuja ukopa, mnakuja mikono iko nyuma hivi.
Alafu sasa hivi unaanza kutusumbua sumbua sisi. Mpaka tunaanza kwenda kufuatafuata. Hivi una mambo gani wewe?
Jamani, ngojeni mimi niseme ukweli kuhusu pesa ndio kuja kukopa huko. Iko hivi.
Subiri, acha jazba Naomi. Jazba za nini? Maneno yote ya nini? Wewe umetoka kwenye msiba juzi tu. Tulia.
We madam, muache aseme kinacho nani? Milioni 2 ni parefu amechukua huyu. Kwa hiyo inatakiwa aseme ukweli. We Naomi, kuwa huru. Ehe, kitu gani ambacho kimekusibu?
Iko hivi jamani. Mimi kuna mtu aliyenishawishi kuja kukopa.
Mbwa mwenyewe mshenzi mkubwa wewe. Mimi nilijua umekuja na jambo la maana, kumbe ni upuuzi mtupu.
Unasemaje wewe malaya? Yaani nimepambana, nimekupa hela ya marejesho, kanilipia marejesho ya wiki 2, alafu sasa hivi unakuja kusema nisije kuidai.
Iko hivi. Wewe si ulimchukua bwana wangu na akakulipia marejesho. Sasa hii pesa nimeamua kujilipa.
Hiyo sio sababu. Huyo mtu sisi hatumjui. Kule linasoma jina lako Naomi, wewe ndio unayedaiwa. Mambo ya kwanza kutambia kuna mtu alikushawishi, hizi inatuhusu nini sisi? Tunataka hela. Bwana hapa sisi tunaondoka na wewe, tunataka hela. Madam, tunaondoka naye huyu.
Sikia Matenga nikwambie, huyu dada kafiwa na mme wake.
Amefiwa na mme?
Yaani ni bora ungenilipizia kwa bwanangu mwingine yoyote kuliko kuchukua hiyo hela. Hivi unajua ni jinsi gani nimeigaragalia hiyo hela ili kuipata?
Uwe umeigaragalia, uwe umefanya nini, mimi hilo silijui. Haya, nikulipizie kwa bwana wako yupi? Wakati mabwana zako wote wanuka mikojo na jasho. Watauweza huu mzigo?
Pole maskini.
Na isitoshe ndio maana hapo katikati aliteteleka kimarejesho.
Kwa hiyo hapo ulipo wewe ni mjane.
Hapa alipo ana mimba.
Ana mimba? Yaani kumbe unatumia nguvu kubwa kutafuta mimba badala utumie nguvu kubwa kutafuta pesa kuja kutulipa. Haya, umefiwa alafu unapata mimba. Haya, unataka kuniambia hiyo mimba umeipata kwanza leni wai nani? Haya, huyo mume wako amekufa. Kwa hiyo aliibakiza hiyo mimba. Unajua asituchezee. Tunataka hela sisi. Bwana, tunaondoka naye huyu sisi.
Matenge, mwache dada watu. Hebu hujui kama anajisikia vibaya hapo alipo.
Alipe hela.
Muhurumie huyu dada.
Pole. Lakini sisi nataka hela. Nikirudi hapa.
Kwa hiyo umeamua kunifanyia hivyo shoga yangu, sio?
Kama tu ulivyonifanyia wewe. Na mimi ndivyo hivyo hivyo nimekufanyia. Mimi huwa napenda sana kubalance shobo. Kiukweli nikwambie, sasa hivi karoho kangu kwatu.
Nani? Lakini mimi nakwambia kabisa yani. Siku nikiona nimerudi hapa, andaa cha kuchukua. Kama sio kitu, tunaondoka na wewe. Na nikiondoka nawe nakufungia kwenye selo yetu pale. Unaolewa kila siku. Kila siku unaolewa mpaka ukome. Mpaka paote sugu. Unatumia nguvu kubwa kubeba limimba. Unabeba limimba, unabeba limimba. Kwanza, kwa nini usingelitoa hiyo limimba? Mimi mwenyewe hapa niko single. Niko single mimi. Unafiwa na mimi unashindwa kutangaza kwa watu.
Kazi za taaluma hizi hatuvunji mlango.
Da, sema mzungu fundi sana ndugu yangu. Sasa hiki ndo nini sasa?
Hii kabuleta babu. Sema mwenye nayo naye anataka ifanyaje? Anataka ipone. Hapa sasa muda mwingine ni kuegesha tu, lishakuwa bovu hili.
Sema ndo kazi zenu bwana. Wewe cha msingi tu ni kuhakikisha hiyo issue imekaa sawa.
Sema nini babu? Siku nyingi sijatimba huko. Shemu yupo kweli?
Ndugu yangu, shemu wako yupo, ataenda wapi? Jana tumetoka tu kukuongelea. Akaniuliza hivi yule rafiki yako vipi? Mbona siku hizi haji hapa nyumbani?
Babu sijapata muda tu wa kuja.
Umeona? Kaambia mshikaji yupo, sema kwa sababu ya majukumu na nini na mambo mengine, sio yule mtoto wa mjini. Ila one day moja akipata nafasi atakuja.
Tunadie. Kuna demu mmoja hapa. Napigaga sana. Ila mwanangu leo toka asubuhi ananisumbua mwanangu, ana shida na 10,000.
Sasa babu unafeli wapi?
Yaani lengo lake najua hii 10,000, unajua anataka ukapige, pia anataka hela marejesho.
Ningekuwa nimeshaenda zamani.
Mimi mwanangu siko sawa mwanangu, ndio maana nimeamua
Mfanye hivi. Nipe hiyo namba.
Au sio nikuuzie namba au sio?
Wewe leta namba.
Ona 10,000 inatembea ujue.
Leta namba babu, ushaona 10,000 imeshaingia hii.
Andika.
Hii Lazima nipeleke kituoni nikachome tena.
Salio lako halitoshi kupiga simu au umezuia matumizi bila bando.
Babu, kumbe nimeishiwa salio tena. Hebu niazime simu yako hapo.
Yaani mimi napigaga afu nikupige pia kwenye namba yangu afu ongee naye wewe mwanangu. Hapo sio kama ni mchezo mwanangu, afu mchezo wa kitoto yani. Sasa kama umekosa salio mwanangu, 10,000 utatoa kweli wewe?
Basi basi babu basi. Shedie. Hebu niazime dakika 2 hapo simu yako.
Yaani mimi niwape simu yangu mwapigie madem zenu. Kwa acheni huo ujinga bwana. Afu unajua mwanangu mimi nimeoa kabisa yani. Afu uchukue simu yangu wapigie madem zenu.
Babu, si dakika 2.
Ah. Sema sio mbaya bwana. Kwa sababu wote ni washikaji bwana, sio mbaya. Wewe mpigie. Ila kisha hiyo namba mnaifuta huko.
Ah, naiachaje sasa kwa mfano. Mfanya hivi, nitaweka salio nitapigia baadaye.
Kwa fresh au? Namba umeifuta mwanangu?
Ah, namba ishafuta.
Sema sio mbaya, mimi mwanangu ngoja nijichekeshe mwanangu.
Mpe Aishem basi, nikipata time nitakuja.
Wewe unazingua.
Babu, ishakuwa tofauti. Oya babu, kumbe mke huyu jamaa unamjua?
Kwa jamaa hamna.
Sasa huyo mwanamke ni mke wa jamaa.
Oya, mshikaji huyu aliyekuwepo hapa.
Unajua nimeandika hiyo namba kwenye simu ya jamaa, imekuja imeseviwa my wife.
Oya, sasa sikia. Mimi yule mwanamke mwanangu napigaga sana.
Maana hiyo shemu anajiuza.
Ehe. Naomba uniambie kilichokufanya siku ile useme kwamba mimi nimefiwa na mume ni nini na ni mume yupi?
Naomi, hiyo ndo salamu. Shoga yangu. Afu mimi nilifanya vile kwa kukuokoa wewe.
Mpumbavu nini? Kuniokoa? Kwa kipi? Wewe si ndio uliyekopa kwa kutumia jina langu wewe?
Jamani, Naomi, kwani hapo kilichoharibika ni nini ndugu yangu? Eh?
Aha. Kwako hakuna kilichoharibika. Mimi kuja kuzalilika nyumbani nadaiwa. Sasa kesho asubuhi kabla ofisi haijafunguliwa niko hapo.
Kuleta marejesho au?
Muone anavyoongea kama kakatwa kichwa. Marejesho gani? Wewe si nilikuwa nakupatia marejesho 2,000,000. Umechukua 1,500,000. Nimechukua 500,000 tu. Na marejesho nilikuwa nakupatia unapeleka. Na usivyokuwa na haya unawaleta nyumbani kwangu kuja kunidai.
Naomi, mimi kule ofisini wamenibana, mona. Ndio maana mimi nilikuja pale kwako kama kuzuga tu.
Oh, kuzuga. Sasa mama nisikilize. Nimechoka. Nimechoka. Nimechoka kabisa kuja kudaiwa deni nililolipa. Mpango uliopo. Asubuhi pale ofisini kwenu nakuja kuwaeleza kila kitu. Zigo lako mama, jitwishe mwenyewe.
Sawa, haina shida. Tutakuja kuambia. Sawa. Umeamua kumwaga mboga, nitamwaga ugali. Wewe, si unajifanya mjanja. Namwambia shoga yako wewe unatembea na bwana wake.
Natembea na bwana wa nani? Na rafiki yupi?
Hautoki na bwana wa meli wewe.
Jamani kausha damu, oya kausha damu, ina mama kausha damu, inafedhesha, ina baba kausha damu, inadhalilisha, ina dada kausha damu, inakosesha amani, ina kaka kausha damu, inaleta msongo wa mawazo. Ona uswahili ni hapa kaliki, kausha damu inaleta mikiki, watu wanafilisiwa wanabaki na dhiki, mume na mke naona washikiki. Nyumbani vita yani ni mikiki, ana hela yarejeshwa na mua kuchiti. Jamani kausha damu.